Daktari William Samoei Ruto amefanya kila juhudi, akasema tukuwe na bipartisan, na kwa hii kongamano yetu ama hii chama yetu ya Chapchap tuko na mmoja wetu ambayo ako kwa bipartisan, ambayo ni mheshimiwa wetu Mwengi Mutuse.
Mwengi Mutuse.
Na tunaona watu wa Azimio pia wanakataa mazungumzo ya bipartisan. Sasa tunashindwa wanataka namna gani? Kwa hivyo tunawahimiza na tunasema rais wetu awachukulie hatua kali. Hawa watu wanaenda ma streets wa kuandamana, wawekwe ndani kwa sababu wanaharibu vitu za watu na mali ya watu, na polisi wafanye kazi yao.
Polisi wafanye kazi yao. Na tunajua kwamba hapa Ukambani ni mtu mmoja tu ndio huenda kwa hiyo maandamano ambaye tumeona hapo Kalonzo Musyoka, lakini watu wote kutoka hapa Ukambani na viongozi wengine wote kutoka hapa Ukambani, hata wale wako kwa Azimio, wamekataa, wamesema huu sio wakati wa maandamano. Na tungependa kusema kwamba Mheshimiwa Rais Ruto apewe muda, manake hata hajachukua muda wa mwaka moja akiwa katika uongozi. Apewe muda ili aweze kuongoza Kenya, na nafikiria baada ya mwaka moja, mwaka mbili, yale matatizo tuko nayo hapa ya uchumi atakuwa amerekebisha.
The demonstrations are being done in exercise of the right to picket under the Constitution. And the Azimio coalition is forgetting that the same Constitution provides that election disputes in relation to presidential elections are to be handled by the Supreme Court and its decision shall be final. Already that was done, there was a dispute.